Niko kwenye ziara kawaida inanipitisha kwenye miradi inayojengwa kwa ajili yenu ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameleta fedha ili miradi hiyo ijengwe na hatimaye itumike. Hapa mkoani Singida, mbali ya miradi niliyoitembelea mkoa mzima ya afya, maji, elimu, barabara, lakini pia umeme, leo sasa inanifikisha kuja hapa manispaa kuja kuona ujenzi wa hospitali yetu kubwa sana ambayo inajengwa hapa kwa ajili ya matumizi ya rufaa kwa ngazi ya mkoa, kwa lengo lile lile ambalo Mheshimiwa Rais amesema hataki kuona Watanzania wakitumia gharama kubwa kwenda mbali kufuata huduma. Na nyie wana Singida, mnapopata matatizo wakati huko nyuma ilikuwa mnalipa nauli au mnaenda Itigi, wengine walikuwa wanakata shauri kwenda Bugando, Mwanza, na wengine Muhimbili moja kwa moja. Ni kwa malengo haya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ya kujenga maeneo kutolea huduma kutoka ngazi ya zahanati vijijini, lakini pia vituo vya afya huko kwenye maeneo ya pembezoni kimkakati, na hospitali za wilaya na halmashauri. Na sasa Mheshimiwa Rais anashusha kitu kikubwa sana hapa cha zaidi ya bilioni 19. Mama Samia oye! Wana Singida, sasa huu ndio ukombozi mkubwa, na haya ni matokeo ya tabia yenu mzuri ya kuchagua viongozi wenye weledi. Baada ya kuwa nimekuja kukagua jengo hili, nimeliona, nimepanda ghorofa zote mpaka kule juu, mpaka kule ndani, viwango ni hivyo kama mnavyoviona. Kwa nimeridhika na ujenzi unavyoendelea. Hapa wito wangu, mkurugenzi, simamia idara ya manunuzi. Mkandarasi anayejenga asisumbuliwe, alipwe fedha yake kama ilivyo. Idara ya manunuzi, nunueni vitu kwa bei halisi. Bado tuna kazi ya kujenga fence hapa ili eneo hili liwe salama. Anaweka baskeli hapa, kuna kuhudumiwa, aikute ikiwa salama. Fedha ya kujenga fence hiyo ni hiyo iliyotolewa na serikali. Tumeleta bilioni 2, bado milioni 700 zitakuja ili zikamilishe na mkandarasi apate fedha yake. Nimeona tauna kutoa taarifa kwamba jengo linaendelea vizuri. Simamia na wasikuvuruge. Idara ya manunuzi, weka msimamo wako, weka miguu yote chini, waambie msimamo ni huu. Usimamizi wako tunautambua, chapakazi wako tunajua, uaminifu wako, uadilifu wako wa sarafu za halmashauri tunaujua. Fanya hayo pia hapa na Ilongero ili kazi iweze kukamilika.